Hiki ni kitu kikubwa sana. Unafikiri kwa nini sisi wa Tanzania hususan nyie makocha ikiwemo wachambuzi wa Tanzania huwa makocha wazawa imani ni ndogo sana kuwaamini, hata viongozi wa klabu wenyewe pia kuwaamini nyie makocha wazawa? Wanaangalia sana makocha wa kigeni hususan hizi klabu kubwa, lakini pia hata hizi klabu pia za madaraja ya kati, wakisema kwamba ninyi makocha wazawa mkipewa timu nyie mnawaza tu kamati za ufundi.
Unajua Tanzania wana roho mbaya sana.
Ndio.
Mimi nakwambia kwa sababu huyo hayo huyo naye tushakaa Dodoma hatuongei. Kwa sababu ya upuuzi wake huo. Tunaongea jambo la maana anakwenda ovyo. Alipokuja kunigundua kwa rafiki yangu mpaka leo.
Ndio.
Lakini mimi najisacrifice kwa sababu ya faida ya watu wengine.
Naam, naam.
Na unapotaka kuwa kiongozi lazima ukubali kupigwa madongo.
Kabisa.
Usipokubali huwezi kuwa kiongozi. Na hiyo ndio binadamu. Lakini trust inakuja kutokana na upendo. Leo hii Mama Dr. Samia Suluhu Hassan watu wanakubali kwa sababu anafanya mambo mazuri na kwa sababu rais na analungu kwamba ukileta upuuzi akikukandamiza unapotea. Kwa hata kama hutaki itabidi ukubaliane naye. Lakini alivyokuwa anaingia madarakani hakuna mtu alikuwa anajua kama Mama Samia atatufikisha hapa tulipofika. Lakini leo ni mwana mama, lakini anafanya wonders, kila mtu ana accept hilo jambo. Lakini sisi binadamu ni kuto kuwa na roho mbaya kwamba ukimpa huyu jemedali hii kazi atanunua gari nzuri, atakuwa na nyumba nzuri, hawataki. Leo Tanzania ukiendesha gari ya kwako utaambiwa sio ya kwako. Hivi wewe mwenye gari haitaki yeye kila siku na wewe tu. Yaani wewe una gari hiyo kila siku lakini hutaki.
Unajua
Lakini ukija unajenga nyumba utaambiwa sio yake, anamsimamia mtu fulani kwa sababu tu ya kijichuki na kutoonyesha ukweli. Ndio alokuambia jemedali. Hii shughuli tuliyofanya sisi kama ingekuwa kafanya mzungu, mimi nakwambia ingekuwa balaa. Nishakuja kwako nishakwambia siku moja mimi nilienda Brazil kusoma. Maredio, magazeti, TV zote Julio aenda Brazil kusoma. Mimi nimerudi hakuna aliandika kwamba Julio karudi kusoma Brazil kwa sababu nilifaulu. Ningefeli ingekuwa Julio arudi kutalii Brazil. Kwa sisi tumekaa watu kutakiana mabaya, sio kutakiana mema. Na ndio maana safari yetu ya mafanikio inakuwa inachelewa.
Kwenye kwa maana kwa ujumla kwenye timu
Kwenye kila kitu, kwenye mpira, kwenye mambo ya kazi, kwenye nini, kila sehemu. Leo wewe hapo hapo ulipo, ukiona Jemedari anapendwa na Alikiba utaona anakupiga mizengo. Kumbe na utataka kujua Jemedari anaongea nini na Alikiba. Kumbe hao wanaweza kuongea mambo yao mengine nje ya kazi. Umeona?
ya kabisa.
Lakini kwa sababu ya Utanzania wewe utamchukia, which is very bad.
Lakini unaamini kwamba makocha wazawa mnajithaminisha?
Sisi tunajithaminisha na tunaweza, isipokuwa mnatudharau. Isipokuwa mimi nitakwambia kitu kimoja, kwa nini mtu kama mimi sometimes huwasijali sana fedha. Nataka nikuambie kwa nini.
Kabisa.
Kuna time tunahitaji kuwa na mikataba, ni jambo zuri sana. Lakini kwa mpira wa Tanzania na nature ya Tanzania the way ilivyo, ni kwamba leo mimi ninapokuwa kocha Simba, unaona, alafu mimi hata kama sipati mshahara nikapata posho, mimi naweza nikaridhika kwa sababu mimi nakuwa napata na benefits zaidi nje ya Simba kwa kutumia jina lao kwa kipindi fulani.
Yeah.
Leo nakuwa kocha silipo, labda napata kitu chochote, lakini mimi nikitoka na mkuta hayo Simba anauza viwanja nitapata. Na kuja huku kwa Jemedali, huyu jamaa anauza magari, atanikopesha.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nina benefits zaidi kuliko hata hiyo hela ambayo ningepata. Sijui unanielewa. Sasa hicho ndio kitu ambacho kinaweza kikatuweka. Lakini leo unakuwa kwenye timu ya taifa kama hivi na hii sifa tuliyopata. Baba, jana mimi nimeenda kwa waziri mkuu, nimetoka saa 8 usiku. Lakini anavyotusifia, anavyofurahi na kuna kitu anakitaka kukitayarisha kumwambia mama ili twende pamoja na chuki zao.
Yeah.
Lakini ni jambo la maana pia wanasema halijawahi kutokea makocha wazawa kufanya kubwa. Alafu mwenyewe sasa anajinasibu kwamba makocha waliofanya hivi ni makocha wangu wa Namungo ambao ni Morocco kafundisha Namungo, Julio nimefundisha Namungo na leo Juma Mgunda kwa Namungo.
Kweli kabisa.
Sijui unanielewa? Sasa hivyo ni vitu mtu mwenye akili timamu anaviona.
Bana Julio, kwa mara ya kwanza umenifumbua hapo. Bana, kumbe makocha wote kutoka kwenye ardhi tukufu.
Ya Namungo. Yaani Morocco kafundisha Namungo, mimi nimefundisha Namungo, Morocco yuko Namungo, ndio tulipeleka timu AFCON.
Bana, hili lilikuwa limenipita.
Julio.
Yaani sikuwa alafu sasa I say, bana, inabidi mrudi nyumbani.
Julio. Julio. Julio, huu ubora ambao tumeuona kwenye timu ya taifa, tukiwa off pia nilikuwa nakuuliza kwamba huu ubora makocha nyinyi ambao mmeifanikisha Stars kwenda AFCON, mkija kwenye klabu huku hatuoni mkifanya vizuri, na wakati mwingine watu wanawaondosha kwenye klabu hizi.
Yes.
Wewe umepita klabu tofauti tofauti, unashangaa Julio ameondolewa, hata Ahmed mwenyewe anaondoka. Shida ni nini?
Unajua nikwambie kitu.
Kwenye ngazi ya klabu.
Unajua mimi watu wengi kwa nini wananichukia? Mimi kaa huyu. Mimi na huyu tunaweza kukaa box moja na nyoka. Kwa sababu sisi hatuogopi kusema. Maana mazali hapa hatutaki kupendwa. As long Mungu anatupenda inatosha.
Kwa hiyo na jemedari mnaweza kukaa boksi moja na nyoka.
Viongozi wa Simba boksi moja na nyoka, hata tabu tu. Mimi nataka nikwambie, unaletewa line up na kiongozi wa Simba. Mimi nishawahi kumuuliza kiongozi mmoja, wewe unaniletea mimi line up. Mimi lini nimekuja ofisini kwako kukuambia msainie cheki mtu fulani? Hebu heshimu kazi yangu. Umeona? Mimi kuna siku mimi chief coach Simba nimeomba bips 30, nimeomba cone 30, yani zile ndefu 30, middle 30, plates 30.
Ndio. Ndio.
Nikaomba mipira 40. Unajua anasema nini? Sisi tunataka tukija tuangalie 11 kwa 11. Unatuletea kwa sababu unatuletea mambo yako ya koni, sisi za nini? Wamekataa. Walivyoona mimi nawapinga wakaja kuleta kocha mgeni. Nakumbuka ndo alikuja yule Milovan. Alipokuja Milovan Sikovic akaomba mipira 30 kaletewa 60.
Sikovic.
Kaomba koni 30 kaletewa 100. Yaani kila kitu cha ziada, na kapelekwa dukani kupewa ma tracksuit, kupewa majezi, kupewa nini.
Asa
Mimi sijapewa hata kitu kimoja.
Julio.
Sasa hii ni utashi na roho mbaya hawa viongozi waliokuwepo.
Sasa hapo unaona hicho anachokisema Julio ndicho ambacho tumekizungumza.
Ina sense kweli kweli.
Hicho ndicho tulichokizungumza mwanzo kwamba makocha wetu hawa walioko national team.
Yeah.
Unajua anaweza akaja kocha hapa, demand yake ikawa kubwa kwa national, akapewa kila kitu.
Ndio.
Lakini wakaja makocha wetu hawa walioko kina Morocco akamwambia bana, sisi tunataka tukaweke kambi Ujerumani. Morocco naye anataka kambi Ujerumani. Usielewa. Ujerumani ndo nini bwana? Lakini angekuja hapa kocha kutoka huko nje akasema nataka bana, mimi nataka kambi Ujerumani, na ana tai pale, visuti vya uongo, unaona amevaa au amevaa shati lake la fulana yake ya FIFA, kepu FIFA, sijui nini,
Yeah.
Mpaka viatu FIFA.
ana kiubao kashika hiki.
Kilaptop chake kibao kaa hichi.
Yaani watu wanatetemeka, kocha kasema, kocha kasema, unaelewa?
Okay. Sawa. Naam.
Sasa wanapaswa kuheshimika makocha wetu kwa kuwapa yale ambayo walipaswa kuwapa watu
Yeah.
Wengine
wengine. Kwa mfano, mimi nikwambia anachokisema Julio ni ukweli kabisa. Sawa. Nimewahi kuzungumza siku moja kwamba mimi natumia neno moja ambalo najua linaudhi kidogo.
Yeah.
Mimi kwangu mimi huu naita ushamba. Yaani watu wanababaika na watu wa nje kwenye vitu vidogo vidogo mno. Ndio maana hata wachezaji wetu na wachezaji wa nje, wachezaji wetu na wachezaji wa nje tofauti inaweza kuwa ndogo, lakini watu wanababaika na wachezaji wa nje kwa sababu sisi bado ni washamba.
Yeah. Treatment inakuwa kubwa sana.
Unaelewa? Kisa tu huyu anatoka Kameruni ambako alikuwa anacheza Samuel Eto'o. Ushaelewa vizuri? Mimi nimeandika hapa juzi kwamba mbwana alivyokuwa anaheshimika Kongo, watu walivyokuwa wanaimba vile.
juzi hatari
Unaelewa? Kongo. Nikasema hata hao mastaa wenu mnaoona hapa ndo babu kubwa, hawezi kuimbwa namna ile Kongo.
kabisa.
Au majumbani kwao wanakokwenda. Unajua kwa nini hao mastaa wanapata tabu sana hapo wakija?
Yeah.
Kwa sababu wanapata attention ambayo hawajawahi kupata majumbani kwao. Kwa sababu ni wachezaji wa kawaida tu.
Okay.
Ila kwa kwetu tunawaona wako level ya juu mpaka unamchukua Aucho kutuambia bana tusimdharau Faisal, sijui Chirwa, jamani Faisal ni mchezaji mzuri. Hivi sisi tunahitaji kuambiwa na Aucho kwamba Faisal ni mchezaji mzuri tunapaswa kumpenda?
Mchezo mzuri.
Hatuhitaji. Lakini nenda kasimamia wachezaji brother. Anaweza kuja hapa Mzambia na kisuti chake cha uongo anaongea Kiingereza, alafu mchezaji wake ni wa kubumba. Wewe unapeleka jembe pale na Kitanzania. Na kwa sababu tu huyu nesi anatoka Majoya, achana naye huyu kwanza.
Yeah.
Hebu subiri kwanza. Unaweza ukakaa malipo yako usilipo, yaani wanakuchukua kama mtu wa kawaida kwa sababu sisi tunababaika mno na watu wa nje.
Yeah. Yeah. Jemedari sawa sawa. Julio, katika hali ya kawaida tu Mbwana Samatta mlivyomuongeza kwenye kikosi pamoja na Simon Msuva, kuna kitu ambacho amekuja kukiongeza kikubwa sana ukilinganisha na wakati hawapo.
Simon Msuva.
Huu ni ukweli usiofichika.
Ngoja nikwambie, na tuliongea mimi na wewe hapa.
Nakumbuka.
Unajua problem iliyokuwepo watu walikuwa, na nilikwambia sababu. Sisi tunapotangaza national team hatuwezi kusema tumemwacha Jemedari kwa sababu anabusha. Haiwezekani. Sisi tumemwacha. Lakini mkitaka tutoe sababu tutapata tabu.
Ndio tunapata tabu sasa.
Lakini sisi Samatta hakuachwa. Samatta aliacha. Nilikwambia kwa sababu ya matusi mengi akakataa.
Nakumbuka.
Lakini jitihada za Wilfred Kidao pamoja na Morocco kuongea naye mara kwa mara na mimi sometimes ndio zimemrudisha. Lakini Msuva alikuwa hana timu.
Nakupa mfano juu hapo hapo.
Yeah.
Unajua tukiwa Azerbaijan. Nimeshuka hivi tunataka kukaribia tunataka kuondoka. Sisi siku ya pili tunaondoka, nimekuta Imidi yuko na katibu mkuu wanazungumza. Alivyoona mimi katibu mkuu, bana afadhali bwana. Bwana njoo uongee na mwanao huyu. Mimi naondoka, namuuliza kuna nini? Namuuliza Imidi, wewe vipi? Anasema meneja, mimi nataka kustaafu. Nikamwambia achana naye. Nikamuinua kidogo kwamba Hebu tuondoke, achana na huyu mjinga.
Nasikia?
Ananiambia meneja, nikamwambia tulia wewe. Hii timu haina wakubwa, wakubwa wengi wamepungua.
Toka nyinyi ndio mlobaki.
Na wewe unataka kuondoka. Unaiweka timu kwa nani? Wewe utabaki na Kidao, huyu niachie mimi. Na kwa sababu Himidi ni kijana wangu, akacheka, meneja bwana, haya bwana. Nikamuinua Kidao tukaondoka, na baadaye nikaja kukutana naye Himidi Cairo, na nikamwambia brother, hebu niambie hiki hiki, akana niambia jinsi timu ilivyokuwa AFCON na nini na nini na nini, tukazungumza mambo mengi.
Yeah.
Nikamwambia sasa nataka kuacha timu ya namna hii kwa vijana peke yao.
Nimeona wachezaji wa Stars kwa ujumla wako proud sana na Bwana Samatta. Hata Simon Msuva ukimsikiliza akiwa anazungumza.
Wewe popo hatari.
Ujue yule Popa ni mtu mmoja kwanza ana discipline ya juu kuliko mchezaji yote katika Tanzania hii. Pamoja na mali alizokuwa nazo Samatta.
Yeah.
Lakini ni mchezaji ambaye hajisikii. Ni mchezaji ambaye anafuata utachomwambia. Mimi ananiheshimu. Mimi simuona nimevaa kofia anaweza kuongea bila kuvua. Samatta hawezi kuongea na mimi akawa kavaa kofia. Lazima atavua. Sasa ana discipline iliyotukuka. Samatta ndo mchezaji aliyeleta discipline katika Taifa Stars. Zamani watu wanaingia dining room wanavyotaka. Huyu anakuja sasa hivi anakula, huyu anatoka ni, lakini aliwaambia tunatakiwa robo saa kabla ya chakula tuwepo pale.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.